Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Shirika la Maendeleo na Misaada la Kanisa la Waadventista wa Sabato ADRA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi nchini kupitia Dawati la Jinsia na Watoto limetoa semina kwa wanafunzi wa sekondari na shule ya msingi kwa lengo la kuondosha ukatili wa kijinsia kwa Mkoa wa Dodoma. Akizungumza na Washindi Media, Muwakilishi wa shirika la ADRA Wakili Reuben Manoko amesema kuwa lengo la ADRA kujiunga na Jeshi la Polisi mkoani hapo ni kutoa elimu hasa kwa wanafunzi ambao wanaweza kuwa mawakala wa mabadiliko katika jamii.
Hii swala la social justice kutoka na kwenda kuielimisha na kuisaidia jamii katika swala zima la ukatili, mambo ya unyanyasaji ni kitu chema zaidi ambacho kila tunapofika katika sehemu mbalimbali kinafungua fikra chanya kwa watu. Watu wanatambua umuhimu wao wa kuishi katika ulimwengu na wanatambua jinsi gani ambavyo jamii inafanya ukatili na jinsi gani ya kuepuka huo ukatili katika jamii. Ukweli ni kwamba hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia tunaita social justice, imesaidia watu wengi na tumejaribu kuokoa maisha ya watu wengi waliokuwa wakifanyiwa ukatili mpaka sasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kiongozi aliyeleta hii njozi ya social justice katika shirika letu la ADRA na kutulinki moja kwa moja na jamii pamoja na serikali. Mwisho wakati jamii inapata elimu iliyo chanya, inapata elimu ya kimbingu na inajitambua na inafanya determination na jiassess yenyewe namna ya kuzuia na kudhibiti hizi changamoto zinazotokea duniani. Mtoto wa kike tumejaribu kuelekeza kuhusu magauni manne. Mtoto wa kike anatakiwa avae magauni manne ili aweze kufikia malengo yake ya kimaisha. ADRA imejaribu kuisaidia jamii katika swala zima la kuelimisha social justice. Lengo ni kwamba jamii inapitia katika mazingira magumu sana. Sasa basi, sisi kama wanadamu au sisi kama ADRA tunafanyaje? Lazima tuiokoe jamii kutokana na changamoto hizo wanazozipata huko, ili kwamba kesho na kesho kutwa jamii iweze kuwa free, iweze kuwa huru zaidi, iweze kuachana na mambo yote ya ukatili kwa ajili ya mustakabali wa maisha yao.
Sasa hivi tumezifikia shule takribani 10. Zote hizo nia nzima ni kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya kwa jinsia na kwa watoto kwa ujumla. Lakini pia kuwapa watoto awareness au uelewa juu ya masuala haya ya ukatili wa kijinsia, lakini pia kupaza sauti ili kuwatia moyo wasikae kimya juu ya vitendo vya ukatili, wajue ukatili ni kitu gani, wakiona kitendo gani kimefanyika waelewe kwamba huu ni ukatili. Ndani ya mkoa wa Dodoma tunataka tuzifikie shule takribani zote ili watoto wote ndani ya mkoa wa Dodoma waweze kuwa na uelewa juu ya vitendo vya ukatili, juu ya masuala ya ukatili, wafahamu madhara, lakini waweze pia kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia. Ndani ya mkoa wetu wa Dodoma katika hospitali ya General pale tuna kituo cha pamoja tunaita One Stop Center, ambapo kinahusisha au kinajumuisha askari polisi. Pale pale watampata afisa ustawi wa jamii kwa ajili ya kumsimamia mtoto, lakini pale pale watapata na daktari, pale pale kuna mwanasheria kwa ajili ya kusikiliza kwa uharaka na kuchukua hatua za uharaka kwa mtu yoyote aliyefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto.
Kwani ADRA wamekuwa wakija mara kwa mara kwa kushirikiana na jeshi la polisi kutoka ofisi ya RPC mkoa wa Dodoma, lakini pia ofisi ya OCD Chamwino. Kwa kweli wanatupa sapoti nzuri na uelewa wa watoto kuhusu masuala ya ukatili ni mkubwa sana kwenye hili eneo, na niseme tu kwamba vitendo hivyo vya ukatili kwenye shule yangu hapa havipo kutokana na nguvu kubwa ya serikali pamoja na ADRA. Wanafanya kazi nzuri sana walezi wangu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu wanaendelea nao vizuri. Lakini mimi kama kiongozi pia nasimamia kwa ukaribu sana na nahakikisha kwamba hivyo vitendo vyote, na ninapita mabwenini muda wote usiku na mchana kuangalia ustawi wa watoto hao.
Tunapopata ugeni ambao unakuja kusisitiza na kuelimisha na kutia mkazo swala la mabadiliko ya tabia kwa jamii, kwa kweli niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, na tunatamani wakati mwingine waje tena, kwa sababu Mtoto ama binadamu ameumbiwa kusahau, na sasa anapopata kukumbushwa na kusikia sauti tofauti tofauti linaleta mabadiliko na inasaidia kwa jamii kubadilika.
Nawashukuru pia wote mliokuja kutupa hii elimu. Tunaamini tutaifanyia kazi tukiwa kama mabinti na wavulana wote ambao wamesikia hii elimu. Kwa sasa kiukweli kabisa vijana tunazidi kuharibika kwa mambo yaliyoingia sasa hivi ya ndoa jinsia moja, usagaji kwa wanawake, lakini kupitia hii elimu naamini kwamba wote tutabadilika na tutafuata sheria zile ambazo tumewekewa kama wanafunzi.